Waligani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News kutoka Arusha. Hapa ni mtaa wa Eliboro katika jiji la Arusha, ambapo ndipo sehemu ambayo alikuwa anaishi Isaa Dina ambaye ameuawa kwa kukatwa kichwa na kutenganishwa kiwiliwili chake siku mbili zilizopita. Kumbuka tu Isaa Dina alikuwa ni mlinzi wa mstahiki meya katika maeneo ya kata ya Terati, ambapo mstahiki meya amefanya uwekezaji huko, na jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kumshikilia mtu mmoja ambaye ni mtuhumiwa katika kesi hii ya mauaji, ambapo ni mlinzi mwenzake wa Isaa Dina anayefahamika kwa jina la Adrian Shija, kwa kutuhumiwa kuwa yeye anahusika. Na maelezo ya awali kutoka katika jeshi hilo wamethibitisha kuwa alikiri kuwa amehusika na tukio hili. Tumekuja hapa kuzungumza na familia kuweza kujua nini taratibu za mazishi zinaendaje na Isaa Dina ni mtu wa namna gani, alikuwa anaishi vipi, na pia kujua hisia zao na wito wao kwa serikali juu ya matukio haya ya kinyama. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti.
Hamisi. Nimemfahamu marehemu kwa sababu ya dada yake ni rafiki yangu mimi, kwa hiyo huyu marehemu ni kama ndugu yangu, mdogo wangu. Tumeishi naye vizuri pasipo na shida, alikuwa ni mtu mwema, anaishi na majirani vizuri. Kwa kweli msiba huu nimeupokea kwa machungu sana, nikifikiria ni kwamba bado alikuwa ni mdogo, anaangalia familia yake. Sasa ameacha mke na watoto na wajukuu bado wadogo. Kwa kweli msiba umetuuma sana, hatuna la kusema, ila Mungu mwenyewe kwa hilo alilolifanya huyo, Mungu mwenyewe atamhukumu. Maisha ya marehemu enzi ya uhai wake, alikuwa ni mtu mzuri, mfanyakazi hodari, na alifanya kazi mahali pengi. Alipigana ile vita ya Kagera, aliporudi alikuwa ni mwalimu wa mgambo. Ndio nilipomfahamu marehemu kwa hilo. Yaani wito wangu kwa jeshi la polisi, watuangalie kwa jicho la huruma sisi wananchi wao, kwa vitendo hivi vinavyoendelea kutokea siku hadi siku, kwa haya mauaji yanayotokea sasa hivi. Kila kukicha habari tunazozisikia ni za mauaji. Tunalala tukiwa na raha, lakini tukiamka tunasikia matukio tofauti tofauti. Kwa kweli sisi Watanzania sasa hivi hatujui tukimbilie wapi.
Mimi naitwa Ombeni Peter Mole. Mimi ni kama mkwe hapa. Taarifa hii tulipata jana kwenye simu, ni ukatili ambayo kwa kweli ni mbaya kabisa. Kwa kweli mimi naomba kwamba jeshi la polisi wajaribu kufuatilia mambo haya kwa karibu na kwa haraka sana bila kuchelewesha, ili basi sheria hii isiweze kuifuate mkondo wake, kwa sababu hii ni ukatili ambayo ikiendelea katika jamii kwa kweli bila shaka ni mbaya kabisa.
Chako msaidia kizimia. Kunywa maji Sofia.
Naitwa Amina Hussein. Nilikuwa sipo, nimetoka nashuka kwenda mjini, nikapigiwa simu na mama wa jirani ambaye ni huyo hapo pembeni, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko barabarani. Akaniambia rudi nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia we rudi nyumbani, kuna nini niambie. Akaniambia ndugu yako kauawa kwa Mrombo, tena amekatwa, anasikia shingo kiwiliwili pembeni na mwili mwingine pembeni. Nikapanda toyo nikarudi. Nilivyokuja nikaenda moja kwa moja kwa mke wake, ndipo aliponiambia na mimi nimesikia hizi habari, sijaamini, manake bwanangu akienda kazini saa 9 mpaka kesho yake saa 1 au saa 2 anakuwa amesharudi. Cha kushangaza hajarudi. Kufika saa 6 nikapiga simu, simu inaita lakini haipokelewi kwa hao waliokwenda kule Muriet ambaye kwa Mrombo kuchunguza kama ni kweli. Basi tukasubiri, wakaenda wakachunguza, wakatuambia kweli na mwili umeenda mochwari, hauna kichwa. Umeelewa? Baada ya kwenye saa 10, kitu kama saa 10 hivi tunaambiwa ndo kichwa kimepatikana, baada ya maskari kuja na nini na nini, ndo akawa wamepata kichwa chake.
Jina langu naitwa Bashiri, ni mjomba wa marehemu. Sasa hivi utaratibu unaoendelea, tuko kwenye ratiba za mazishi. Baadhi yetu kama familia wamekwenda mochwari kuandaa mwili wa ndugu yetu Dina, na baada ya kuandaliwa atapelekwa msikitini saa 7 ili apate sala ya Ijumaa saa 7. Baada ya hapo msafara utaanza kwenda Ngaramtoni makaburini kwa ajili ya kumalizia ibada ya mwisho.
Zoezi zima litakuwa limeishia hapo la mazishi. Marehemu ameacha watoto watano, wa kike wanne na wa kiume mmoja. Marehemu alikuwa na ushirikiano mzuri na ndugu, jamaa na marafiki. Alikuwa ni mtu mcheshi asiye na vurugu, na mpaka wakati wa uhai wake kazi yake kubwa alikuwa anafanya ni ya askari. Alikuwa ni askari kwa mwanzo wa askari wa serikali, lakini baadaye akaja kwenye makampuni ya binafsi.
Mlishawahi kupata taarifa yoyote kuwa marehemu alikuwa hana mahusiano mazuri na askari wenzake labda huko kazini?
Hapana, hatukuwahi kupata taarifa hiyo, maanake amefanya makampuni mengi akiwa kama security guard. Mimi sana naiomba tu serikali, vitu kama hivi vinaweza vikazuilika. Serikali wakae karibu na wananchi, serikali ijaribu kufuatilia tukio kwa mapema, lakini pia na wananchi tumrejee Mwenyezi Mungu. Maswala kama haya ya kuuana hata Mwenyezi Mungu anayapinga kwenye vitabu vyake.